Shalom, shalom. Nakusalimu kwa jina la Yesu, mpendwa mtazamaji wa Promover TV na mtu wa habari njema TV. Majina yangu Pastor Paul Mussa, mtu wa habari njema. Leo tena Mungu amenipa kibali nikuletee habari njema katika kipindi hiki kizuri cha neno la siku. Neno letu la siku lina mwendelezo katika kile kipengele ambacho tuko nacho, mada ya ndoto. Na leo tutaendelea nayo katika eneo hilo la ndoto. Nikuombe, nikusihi, kuna jambo lolote unatamani kunishirikisha kwa habari ya ndoto? Kumbuka tumeanza mwezi wa 10 tayari. Tayari sasa nimefungua maombi ya mtu mmoja mmoja na ushauri kwa ajili ya ndoto. Yapo mambo mengi umekutana nayo katika ndoto, huyaelewi. Wakati mwingine umeathirika nayo, wakati mwingine amekuletea madhara makubwa, wakati mwingine amekusababishia hasara. Hasara ulionayo inawezekana ilitokana na ndoto. Nitafute sasa. Namba yangu ya simu iko chini ya hiyo video. Utaniona na utanipata. Wewe nitafute tu muda wote. Ukipiga simu haipokelewi, aidha inatumika, unaweza ukaniandikia message hapo na Mungu atakubariki sana. Haleluya, haleluya. Neno letu la siku linasema, ijue siri iliyojificha ndani ya ndoto. Ijue siri iliyojificha ndani ya ndoto. Amen. Kumbuka, ndoto yoyote unayoiota, ndoto yoyote unayoiota imebeba siri ndani mwake. Siri ni kitu gani? Siri ni ujumbe au taarifa au kitu chochote ambacho kimejificha kwa ndani. Sasa kinahitaji ugunduzi ama utafiti ili kiweze kujulikana, kiweze kuonekana. Ndivyo ilivyo katika ndoto. Yapo mambo ambayo yamejificha ndani yake, ambako ndiko tunasema siri. Maana siri lazima ni kitu ambacho kimefichika, ni ujumbe umefichika, ni jambo lililofichika, ni kitu kilichojificha, hakionekani waziwazi, kinahitaji utafiti. Bwana Yesu asifiwe sana. So kumbe kwenye ndoto ipo siri ambayo imejificha, na usipoijua hiyo siri ni hatari sana. Ni hatari sana usipoijua hiyo siri iliyojificha ndani ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Leo ametupa neema, ametupa kibali kukuletea habari hizi nzuri za kuigundua na kuijua siri ambayo imo ndani ya ndoto. Inawezekana ni mmoja ambaye unaotaga ndoto, lakini pengine unajua tu ni ndoto tu, haujui kuna siri gani ndani ya ndoto. Kumbuka tulisema ndoto ni lango ambalo linapitisha vitu vya kimungu na vya shetani pia. Tukasema pia ndoto ni mfumo wa kimawasiliano ambao anautumia Mungu kuwasiliana na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukasema ndoto ni njozi ambazo anaipata mtu wakati amelala usingizi. Kwa hiyo katika ndoto hiyo kuna siri gani? Kuna siri gani ndani ya hiyo ndoto? Hiyo ndio nataka nikueleze leo. Na hicho ndicho Mungu ameniambia nikwambie. Vipo vipengele vingi, zipo pointi nyingi, zipo siri nyingi, lakini leo nitakufundisha chache kadiri ya muda wetu, lakini kwa siku nyingine tena somo lijalo nitakufundisha tena vingine, vipengele vingine. Kwa leo itakuwa ni ijue siri ya ndoto, siri iliyomo ndani ya ndoto, sehemu ya kwanza. Tutakaporudi tena tutakuja sehemu ya pili. Kama tutakuwa na mambo mengi sana, basi tutaenda mpaka sehemu ya tatu. Haleluya. Siri ya kwanza iliyomo kwenye ndoto. Siri ya kwanza. Moja, ndoto imebeba siri ya maisha ya mwanadamu. Ndoto imebeba siri ya maisha ya mwanadamu. Okay. Kwa lugha nyingine, ndoto imebeba siri ya hatima ya maisha ya mwanadamu. Ndoto imebeba siri ya hatima ya maisha ya mwanadamu. Okay. Kumbuka, tumesema siri ni kitu kilichojificha. Ni ujumbe, unaweza ukawa ni ujumbe umejificha. Kinaweza ikawa ni kitu kimejificha. Linaweza ikawa ni jambo limejificha, halionekani kwa uwazi. Ni hiyo ndio ni siri. Kitu chochote au ujumbe wowote ambao umejificha unahitaji ugunduzi ama utafiti. Amen. So katika ndoto huwa imebeba siri ya hatima ya maisha ya mwanadamu kadri ya Mungu ambavyo ameamua akusemeshe nini. Kumbuka ndoto ni mfumo wa mawasiliano ambao Mungu anamsemesha mtu. Anamsemesha mtu kwa habari ya mambo kadhaa. So Mungu anaweza akamsemesha mtu kwa habari ya hatima ya maisha yake yajayo. Na wakati huo ikiwa mtu hawezi kujua siri hii, ni rahisi sana kupotezea. Kiswahili cha mtaani wanasema kupotezea. Haleluya. Maana yake kwamba kutokujali. Ni rahisi sana Mungu kumuonyesha mtu habari ya ndoto ya maisha yake yajayo na asijali, akajua ni jambo tu la kawaida. Okay, hebu tusome Biblia kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37 na ule mstari wa 5. Inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Unaona kitu hapo? Nadhani umejifunza kitu hapo. Biblia inaeleza jinsi ya ndoto ya Yusufu. Tunaona jinsi Mungu alivyosema na Yusufu katika ndoto. Mungu alizungumza na Yusufu kwa habari ya hatima ya maisha yake ya mbeleni. Anamwambia kwamba wewe utakuwa ni mtawala katika familia hii. Wewe utakuwa ni mkubwa. Manake wote ndugu zako watakuja kwako wakihitaji msaada. Yusufu pengine hakuelewa na watu hawakuelewa, hata ndugu zake hawakuelewa. Ndio maana alipowaambia hiyo ndoto wakamkazia macho, wakamkasirikia. Wakamwambia, ina maana wewe utakuja kututawale sisi? Wewe si ni mdogo wetu? Inakuwaje wewe utakuja kututawale sisi? Acha. Pengine wakati mwingine walimtukana kwa sababu alikuwa ni kijana mdogo na wengine kaka zake walikuwa ni wakubwa. Sasa pengine wengine walimtukana kwamba haiwezekani, inakuwaje wewe uje ututawale? Lakini ni Mungu alikuwa anamwambia Yusufu kwa habari ya siri ya hatima ya maisha ya kwake, ya kwamba yeye sio wa kawaida. Ni kweli ni mdogo katika familia ile, lakini Biblia, Mungu anazungumza na Yusufu, anamwambia haijalishi wewe ni mdogo katika familia hii, lakini ninakwambia hivi, hatima ya maisha yako ni kubwa sana. Hawa ndugu zako unaowaona wote watakuja kwako wakitafuta msaada. Sikiliza nikwambie, wapo watu wengi ambao mmesemeshwa kwa habari ya hatima ya maisha yenu, lakini mmepuzia, na wakati huu mnapata shida sana kwa sababu hamkusikia sauti ya Mungu wala hamkufata maelekezo ya Mungu. Leo hii mnapitia kwenye changamoto, leo hii mna maisha ya ajabu ajabu, leo hii maisha yenu mnaishi sio maisha yenu. Nini? Kwa sababu Mungu aliwaambia kwa habari ya hatima ya maisha yenu. Nawezekana alisema nanyi kwamba wewe utakuwa ni mtu mkubwa, utakuwa ni mfanyabiashara mzuri, utakuwa ni mfanyakazi mkubwa, utakuwa kiongozi mkubwa, utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na watoto hawa, utakuwa sehemu fulani, lakini kwa sababu haukujali wala haukufuatilia, kwa sababu mtu asipojali, asipofuatilia, akipotezea, ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana kupoteza haki yake. Mungu anapokuonyesha haki yako, maana yake anataka usimame uitetee haki yako. Usimame katika haki yako, kwa sababu Mungu haishii tu kukuonyesha mazuri yaliyoko mbele yako. Atakupa na mbinu na atakupa na nguvu za kutembea katika hiyo kufikia hatima yako. Ndio maana Yusufu alipoonyeshwa, alipoelezwa kwa habari ya maisha yake, Mungu hakuishia tu kumpa hatima ya maisha yake, kumuonyesha mazuri yaliyoko mbele yake, bado aliendelea kumlinda, bado aliendelea kumpa nguvu, bado aliendelea kumpa imani, bado aliendelea kumtangulia mbele na nyuma. Ndio maana Yusufu kila jaribu aliyokuwa akikutana nalo alikuwa akishinda. Kila mahali alipokuwa akipitia alikuwa akitembea vizuri, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye. Na Yusufu alijinyenyekeza mbele za Bwana, akaketi miguuni pa Bwana, akasema, Mungu nielekeze mpaka kile ambacho umenikusudia niweze kukifikia. Ndio maana leo hii unalia, ndio maana leo hii unateseka, lakini Mungu alikwisha kukwambia zamani Na yawezekana umekuwa na maombi ya siku nyingi, umekuwa ukilia na imefika mahali umemlaumu Mungu. Kwa nini Mungu umenisahau? Kwa nini Mungu mimi unioni? Kwa nini mimi Mungu napitia kwenye changamoto? Lakini kumbe Mungu tayari alikuwa amezungumza na wewe kwa habari ya maisha yako. Tayari alikuwa amekupa mbinu za kufanya ili uweze kwenda mbele. Tayari alikuwa amekuonyesha jinsi gani utafanya ili uweze kufanikiwa. Haleluya. Haleluya. Si ndoto imebeba siri ya maisha ya watu. Watu wengi wameonyeshwa siri ya maisha yao, lakini hawakuelewa. Watu wengi wameonyeshwa siri ya kazi zao, lakini hawakuelewa. Mungu aliwafunulia akawaonyesha mahali ofisi unaofanya kazi kuna uharibifu, ofisi unaofanya kazi kuna uchawi, ofisi unaofanya kazi kuna rafiki yako anakuzunguka, anataka kupindue, anakuendea kwa waganga. Hawakuelewa. Wakaendelea kukaa, wakiendelea kufanya kazi. Cha kushangaza, baada ya siku kadhaa, baada ya miezi kadhaa, baada ya miaka kadhaa, kazi inaharibika. Unajiuliza imekuwaje? Na kanisani unaenda, na sadaka unatoa, yawezekana zaka unatoa. Unajiuliza imekuwaje? Mungu alikusemesha. Na nimesema Mungu haishii tu kusemesha. Anapokusemesha anakupa na mbinu za kufanya. Sasa unajiuliza, unaanza kulia, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Mungu tayari alikuwa amekupa alarm kwamba mbele yako kuna vita. Sasa ili ushinde hiyo vita iliyoko mbele kwenye kazi yako, kuna watu wanataka kukupindue, kuna watu wanakufanyia mabaya, uonekane haufai ofisini, kuna hasara inakuja ofisini, utaonekana wewe umeiba na sifa itaondoka. Nini cha kufanya? Mungu akakuonyesha, pengine unahitaji uingie kwenye maombi, upige hao maadui walioko mbele yako, upige hiyo hasara ambayo imekusudiwa, lakini haukuelewa. Mwisho wake sasa unatembea kwenye yale madhara, unatembea kwenye yale madhara ya matokeo ya kutokufuatilia ndoto. Ndoto imebeba siri ya hatima ya maisha yako. Ukidharau ndoto, maana yake umedharau hatima ya maisha yako. Mtu yeyote anayetaka kufanikiwa hawezi kudharau ndoto. Lazima kila ndoto aifuatilie, ajue maana yake ni nini. Mtu ambaye anataka kwenda mbali hawezi kudharau ndoto. Lazima ataifuatilia, ajue Mungu anataka nini. Ndio maana wengi, na kuna njia nyingi za kufuatilia. Unaweza ukamuuliza kama hujaelewa ndoto, unaweza ukamuuliza Mungu. Kama uko karibu na Mungu, una mahusiano mazuri na Mungu, unaweza ukamuuliza Mungu. Mungu ni mwaminifu, atakujibu. Kama utaona vipi, unaweza ukatafuta watumishi wa Mungu kama hivi hivi. Unaweza ukanitafuta au ukatafuta watumishi wa Mungu wengine ambao Roho wa Mungu atakuelekeza kwamba huyu anaweza akakusaidia. Wakakusaidia katika eneo hilo na maisha yako yakawa salama. Kuna watu wamepata hasara kubwa kwenye biashara, lakini Mungu aliwaonyesha na akawaonyesha eneo hasara na akawapa maonyo kwamba usifanye hivi, usishirikiane na huyu, lakini mwisho wa siku mmepata hasara kwa sababu hamkuzingatia, mkajua ni ndoto tu. Ndoto imebeba hatima ya maisha yako. Kuanzia leo usidharau ndoto yako. Mungu ana kusudi nayo. Kila ndoto unayoiona imekusudiwa na Mungu na kuna kusudi la Mungu ndani yake. Mahali ulipo, nataka nikuombee. Lakini kama ni muhanga wa haya mambo, pengine Mungu alikusemesha haukujua, na leo hii unajuta. Ulikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Kuna wafanyabiashara wakubwa walikuwa na miliki mabiashara makubwa, wamefilisika. Sikiliza, kama uko karibu na Mungu huwezi kufilisika kama Mungu hajakusemesha. Chochote kinachotokea mbele yako lazima Mungu akusemeshe kabisa, katika ndoto, katika maono, katika maonyo ya wachungaji, katika neno la Mungu. Lazima Mungu akusemeshe. Kama umefilisika, ulikuwa mfanyabiashara mzuri umefilisika, ulikuwa unafanya kazi umefukuzwa kazi, ulikuwa na kitu cha maana kimeondoka, nitafute haraka sana. Nitafute haraka sana. Tuombe mbele za Mungu. Mungu atakurehemu. Mungu atakurudishia. Imeandikwa, miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu na palale, Mungu atairudisha vyote vilivyopotea kwa kupitia ndoto. Ulishambuliwa kwenye ndoto na ulisemeshwa kwenye ndoto, lakini haukuelewa. Shetani alipita kwenye ndoto akaharibu mambo yako. Nitafute tuombe na wewe. Nitakufundisha, nitakuelekeza, nitakushauri. Mungu atatenda jambo jipya. Ataachilia majira mapya kwako.
Inua mikono yako mahali ulipo tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya somo hili zuri juu ya siri iliyomo ndani ya ndoto. Ni kweli umetueleza kwa habari ya siri iliyomo ndani ya ndoto, ya kwamba ndoto imebeba siri ya hatima ya maisha ya mwanadamu. Mungu, tazame mama yule, baba yule, kijana yule, mtoto yule, binti yule. Mungu, kuna mahali ulisema naye lakini hakuelewa. Baba, naomba umrehemu, naomba umsamehe. Mrehemu Mungu wa mbinguni. Tazama leo amefilisika, amefukuzwa kazi, ameondoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo. Baba, naomba umsamehe, naomba umrehemu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, tunapoendelea na mafundisho haya ya ndoto, Mungu endelea kuachilia mafuta yako ya upako, neema yako ikazunguke na Roho Mtakatifu akatawalaki katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa Promover TV, tafadhali kama utaweza kubeba vipindi hivi kwa sadaka yako, ukaguswa na ukatamani ujiungamanishe na madhabahu ya Mungu kubeba vipindi hivi, maana tunatumia gharama, tunanunua bando, tunatumia gharama nyingine kwa ajili ya kukuletea vipindi hivi. So unaweza ukaibeba huduma hii kwa sadaka yako, chochote ambacho Mungu amekujalia unaweza ukatutumia. Namba yangu ya simu iko mahali hapo, Pastor Paul. Basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa mawasiliano zaidi, ukajua kwamba mimi nataka nibebe huduma hii, mtumishi wa Mungu, takuwa nachangia sadaka kila wiki ama kila siku ama kila mwezi, alafu ili kusudi huduma hii iendelee, watu wafunguliwe, watu Mungu awaweke huru. Utabarikiwa sana jinsi watu wanavyofunguliwa, jinsi watu wanavyobarikiwa. Baraka ya kwanza itaanzia kwako wewe uliyewezesha. Mungu akubariki sana. Una jambo lolote usiache kunitafuta, nitafute, nikuombee, nikushauri habari ya ndoto. Mwezi wa 10 tunaomba na mmoja mmoja. Kama unahitaji juu ya ndoto, ni anza kunitafuta, join box. Namba yangu ya simu iko mahali hapo, join box, tuombe pamoja na wewe. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutetee. Nikutakie siku njema na majukumu mema. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.